Nimekuwa naongea nikisema kwamba pande hii ya Western Region serikali imetuacha nyuma sana. Hii sub county ya Saboti, constituency ya Saboti, tangu tupate uhuru hakuna hata kilomita moja ya lami imewekwa katika hii Saboti. Hakuna lami. Hakuna. Na sehemu zingine za Kenya hii, maana mimi nimefanya kazi sehemu zingine, unapata mahali lami imewekwa, watu wanakaushia mahindi hapo, ama mbuzi inalala hapo. Yaani lami hakuna mahali inaenda. Sisi tunataka barabara itoe mahindi huko, itoe viazi pande hii, ipeleke kwa soko. Ama namna gani? We need this infrastructure. Lakini watu wanasema kwamba lazima ufurahie serikali, upige magoti kwa serikali, ndio serikali isaidie watu yako. Hiyo mambo tulitoka huko wakati katiba mpya ilipitishwa, ikaweka counties. Tunasema kwamba wote tunatoa ushuru, lazima tupate huduma. It's as simple as that. Lakini ukisema kwamba kupiga magoti, sijui upigie nani, upigie nani ndio watu wapate maendeleo, hiyo biashara tutafanya. Maana hiyo mambo pia inaondoa heshima kwa watu. Hata we mama mzee wako ukimwomba sabuni, anakwambia piga magoti kwanza. Amekufanya aje? Sio ni madharau kwanza? Na hiyo sabuni unaenda kununua, unakuja kumuoshea yeye nguo. Hii biashara mnaona kama mzuri kweli? Tunataka Kenya hii ijengwe tu, maana sisi wote ni Wakenya. Hii mipaka yetu inajulikana, tuko ndani ya Kenya, maendeleo gawanywe vizuri. Juzi rais amekuwa Western siku 6, hata alikuja hapa Mount Elgon, alifungua nini huko? Mimi mwambia rais ukweli. Kuna wale ambao wanamwambianga ukweli, uongo. Sasa walimleta siku 6 wakamzungusha Western, alifungua nini? Mimi nikisema Western hakuna maendeleo, mimi husema ukweli. Sasa wanamwambia kuja fungua hii soko. Waziri president akifika pale anapata soko ilijengwa 2000. Na wameweka kibao hapa officially opened by His Excellency. Mimi kama leo nikitoka naambia jiko naangusha hiyo kitu. Wanampeleka mahali pengine kwenda kufungua transformer. Rais wa Kenya. Hata hapa Trans Nzoia kuna wakati rais alikuja hapa, tukazunguka na yeye tukapita pale Molem. Wanapeleka president kwenda kufungua tapu ya maji. Hadi Konangolo Kiptoko to water supply, ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha. Maana nikatangi kameweka kule nyuma, rais anakuja kufanya nini? Kulaunch. Wanakudanganya, rais hao watu wanakudanganya. Sikiza watu ambao wanakuambia ukweli. Hii upande wa magharibi hakuna maendeleo. Na kuna watu wawili wamekaa na wewe huko, ukiona wanashiba wananona, unafikiri watu wa Western pia wananona namna hiyo. Hao wananona peke yao, sisi tuko kwa matatizo. Hata nyinyi watu wa Mount Elgon, hii mlima hii. Hii mlima yenu hii. Mshakuwa na waziri tangu tupate huru? Mshakuwa na waziri? Wakati hakuna barabara hapa, ni hii Wakikuyu na Wabukusu ndio wanapata tabu. Wewe ukipata boda boda inaenda ni kama iko kwa lami, ama pia unaruka tu kama sisi. Sisi watu wetu, wacha niwaambie, tunaumia wote. Hakuna kabila kwa matatizo. Hakuna, usifurahi ati wewe sijui uko wapi, hakuna hiyo. Sisi sasa tunataka wakati president wetu anakuja Western, aenda afungue mradi kubwa ya mabilioni ya pesa bila wanafanya kule Nyanza, ama namna gani? Ama kule Coast, na pia ni ya bilioni 10, hii ni ya bilioni 5, hii Mount Elgon kitu yake ni milioni bilioni 2 kwa hapa. Hakuna hata moja. Sasa sisi tunaomba haki yetu. Tukiomba haki yetu sio ukabila. Ama ni ukabila watu wetu? Sio ukabila, haki yetu ni haki yetu, tunaomba haki yetu na lazima tupate nini? Haki yetu. Sisi tumesema kwamba kufikia 2027 wale waangwana ambao kule mbele wamekuwa nakula kwa niaba yetu, tumesema tawe. Tumesema nini?